Kitabu cha Zaburi ya 117 na ya 118. Ndiyo kanisa la Mungu, tumsifu Yesu Kristo. Tunayo furaha kuwakaribisha katika kipindi chetu kizuri cha usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti. Ninakualika mahala popote ulipo uweze kukaa mkao, kwa sababu tunaenda kuanza rasmi kusoma neno la Mungu katika utakatifu wote. Karibuni sana wapendwa, naitwa Mwalimu Petro. Naomba uweze kukaa katika utulivu, na kama ndio unaungana nasi leo au umekuwa ukiungana nasi kila siku, asante sana na Mungu akubariki. Pia usisahau kutembelea ukurasa wetu wa YouTube na wa Facebook kwa jina la Jerusalem Family TV Mwalimu Petro na Evodia Mazwile, ambapo huko utakutana na neno la Mungu la kila siku la vitabu vya Biblia, utavisoma na kuweza kuendelea kukua. Watu wa Bwana, tusali ili tuweze kuanza rasmi kusoma siku ya leo. Kwa jina la Baba, la Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Mungu, tunajimimina kwako, tunakuinua na kukutukuza katika hekima ya upendo wako. Tunaomba utuwezeshe sasa kwenda kuweza kuanza kusoma neno lako. Tupe neema yako e Bwana, ili tuweze kulielewa. Tunaomba neema yako Bwana tuweze kukua, ili sote tuendelee kuwa imara katika jina la Baba, Mwana na Roho Mtakatifu, amen. Karibuni sana wapendwa, ambapo siku ya leo tutasoma kitabu cha Zaburi ya 117 na ya 118. Katika Zaburi ya 117 tutaangalia mwaliko wa kumsifu Mungu, na Zaburi ya 118 tutaangalia ibada ya hadhara ya sikukuu ya vibanda. Naam, hana mengine mengi mazuri. Tuungane sasa na ndugu zetu wa Wedi Project ili tuanze rasmi usomaji wa Biblia kwa njia ya sauti.
Zaburi ya 117. Haleluya! Enyi mataifa yote, msifuni Bwana. Enyi watu wote, mhimidini. Maana fadhili zake kwetu sisi ni kuu, na uaminifu wa Bwana ni wa milele. Zaburi ya 118. Haleluya! Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele. Israeli na aseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Mlango wa Haruni na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Wamchao Bwana na waseme sasa ya kwamba fadhili zake ni za milele. Katika shida yangu nalimwita Bwana, Bwana akanijibu, akaniweka panapo nafasi. Bwana yuko upande wangu, sitaogopa. Mwanadamu atanitenda nini? Bwana yuko upande wangu, msaidizi wangu, kwa hiyo nitawaona wanaonichukia wameshindwa. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wanadamu. Ni heri kumkimbilia Bwana kuliko kuwatumainia wakuu. Mataifa yote walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatalia mbali. Walinizunguka, naam, walinizunguka, kwa jina la Bwana naliwakatalia mbali. Walinizunguka kama nyuki, walizimika kama moto wa miibani. Kwa jina la Bwana naliwakatalia mbali. Ulinisukuma sana ili nianguke, lakini Bwana akanisaidia. Bwana ni nguvu zangu na wimbo wangu, naye amekuwa wokovu wangu. Sauti ya furaha na wokovu imo hemani mwao wenye haki. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Mkono wa kuume wa Bwana umetukuzwa. Mkono wa kuume wa Bwana hutenda makuu. Sitakufa bali nitaishi, nami nitasimulia matendo ya Bwana. Bwana ameniadhibu sana, lakini hakuniacha nife. Nifungulieni malango ya haki, nitaingia na kumshukuru Bwana. Lango hili ni la Bwana, wenye haki ndio watakaoliingia. Nitakushukuru kwa maana umenijibu, nawe umekuwa wokovu wangu. Jiwe walilolikataa waashi limekuwa jiwe kuu la pembeni. Neno hili limetoka kwa Bwana, nalo ni ajabu machoni petu. Siku hii ndiyo aliyoifanya Bwana, tutashangilia na kuifurahia. Ee Bwana, utuokoe, twakusihi. Ee Bwana, utufanikishe, twakusihi. Na abarikiwe yeye ajaye kwa jina la Bwana. Tumewabarikia toka nyumbani mwa Bwana. Bwana ndiye aliye Mungu, naye ndiye aliyetupa nuru. Ifungeni dhabihu kwa kamba pembeni mwa madhabahu. Ndiwe Mungu wangu, nami nitakushukuru; ndiwe Mungu wangu, nami nitakutukuza. Mshukuruni Bwana kwa kuwa ni mwema, kwa maana fadhili zake ni za milele.